Mtoto wangu Baba, hata niliokolea mtoto wangu nani Baba. Unamroga kwa shida ni nini Baba? Yaani umenichukua mimi Baba, unachukua mtoto wangu Baba, Mungu wangu wa Baba, unachukua mtoto wangu Baba, nifungulie mlango yangu Baba, nifungulie wale wamebaki Baba, uwapatie nyota na baraka, uwapatie nyota na baraka, uwapatie nyota na baraka Baba.
Haina haja uletwe na mtu kama uko na mahitaji yako, ungetoka tu ungekuja huku mbele.
Nifungua mwili wangu Baba, fungua, nifungua Baba, nifungue Baba,
Uko na mashida zako, haina haja ukuje ushikwe na mtu uletwe. Ungejileta tu wewe mwenyewe mara moja tu, ukamwambia Kristo, nimekuja unifungue.
nifungue Baba, fungua Baba.
Haina haja ushikwe mkono na mtu, na wewe mwenyewe unajua unateseka tayari.
Asante.
Ungekuja mwenyewe mbio sana tu na ukamwambia Kristo, nimekuja, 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 nisaidike. Haina haja tu uletwe na mtu, na wewe mwenyewe unajua kuomba, unajua kumtafuta Kristo, unajua mambo yalivyo, unajua hali zilivyo. Oh, Bwana Yesu, ninasema ni asante. Angalia nyumba yako vile ambavyo inateseka, angalia matatizo vile watu wanavyoumia. Ungemwambia tu Kristo mchana wa leo, ungemwambia Bwana Yesu mchana wa leo, ninaomba ukanishike mkono, ninaomba ukanitetee katika jina la Yesu Kristo. Ungeangalia mbingu za Jehova, ukamwambia Jehova mchana wa leo, nimekuja mbele zako, ninaomba kazi, ninaomba msaada wa kazi. Oh, msaada wa kazi, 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 msaada wa kazi. Mwambie Bwana Yesu, nimefundisha watoto wangu hawajapata kazi. Yesu nisaidie mchana wa leo, Yesu nisaidie mchana wa leo. Hata kama nilikuwa siamini kwamba unaweza, Bwana nimekuamini leo. Yesu nimekuamini leo. Mwambie Bwana Yesu nisaidie mchana wa leo, biashara yangu iliyonyakuliwa na adui, Mungu akuregeshee biashara zako, Mungu akuregeshee ndoa yako iliyochukuliwa, Mungu akuregeshee pesa yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Upako usiokuwa wa kawaida, nguvu zisizokuwa za kawaida. Mwambie Yesu alete watoto wako. Mwambie Bwana, niko kwenye hii madhabahu ya Mshongoleni leo, ninajua ya kwamba Yesu mimi nimefungwa, ninaomba kufunguliwa, ninaomba kufunguliwa, ninaomba kupona, ninaomba kupona katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ungemulilia Jehova jioni ya leo, ungemwambia Bwana mchana wa leo, Yesu ninaomba ukanisaidie, Yesu ninaomba ukanisaidie katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kibali chako mchana wa leo, ninaomba neema yako Bwana Yesu. Niko kwa magoti Jehova, kwa madhabahu hii Bwana iniokoe, madhabahu hii Yesu wangu iniokoe katika jina la Yesu Kristo. Unaweza Bwana, unastahili, unastahili Bwana, unastahili, unastahili Bwana wa majeshi, unastahili, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, Hakuna kama wewe Yesu Baba, pengine Yesu kama wewe tena ni jambo wewe asiloliweza niseme litaje ni jambo hiki wewe asiloliweza niseme litaje ni jambo wewe asiloliweza ni jambo. Kama umeona imetosha, unaweza rudi kwa kiti chako. Achana na wao wanaoendelea na kuomba. Ukiona imetosha, unaweza rudi kwa kiti yako. Nafikiri tu unaweza kukaribia. Haya, wewe wenye hitaji lako zito, simama ukuje sasa. Simama tu ukuje. In the name Bwana Yesu, mfunga mama huyu, mpatie watoto, mpe watoto, fungua tumbo lake na akazae tena. Pokea mtoto in Jesus name. Bwana Yesu, mfungua mvulana huyu, mfungue na mtakase. Pokea kazi, waliofunga kazi na maisha yake. Naachilia fire, 1 2 3, fire in the name of Jesus. Nyungu zote za uchawi zilizobeba jina lake zimwachilie mwanaume huyu na akapate kazi popote. Nimemfungua leo, nimekufungua, ubarikiwe na ufunguliwe Jesus name. Nimefungua mama huyu apone shida zote alizo nazo. Shetani toka haraka na uachilie maisha yako. Jesus name. Funguliwe na uhuru. Jesus name. Funguliwe na uhuru. Jesus name. Shida zako ziishe, uwe na amani kuanzia leo. Jesus name. Shida zenu ziishe. Jesus name. Shida zenu.